Mwanamapinduzi. Mimi naunga mkono kabisa tamko la maaskofu wenzangu 37 wa kanisa la Katoliki wanaosema mkataba wa bandari sio sawa. Na mkataba wa bandari kusema kweli ni ajenda mojawapo ya Chadema. Ndio maana nimekalia kwenye jukwaa hili kwa sababu ajenda yetu sisi maaskofu ni sawa na ajenda ya Chadema, kwamba mkataba wa bandari sio sawa. Wangapi wanasema sio sawa? Sijaona bado. Wangapi wanasema sio sawa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Mungu anatoa uzima wa milele, si ndivyo? Anatoa nini? Kuna mtu mwingine sasa naye ameanza kutoa vya milele. Mama Samia Suluhu Hassan ameanza kutoa mikataba ya milele. Yaani yeye na Mungu wanaanza kufanana. Mungu atoa vya milele na hata vya nini? Mnakubali? Mnakubali atoa vya milele? Vya milele tumwachie Mungu atawala. Toeni vya mikataba inayoeleweka. Miaka michache michache mtu akishinda naondoka, si ndio hivyo? Sasa Mungu wetu anatoa vya milele yote. Ukimwomba Mungu ukamwambia Baba utoe vya milele tusaidie kineki, Mungu anasikia na anajibu. Lakini mpaka leo Tanzania tuna ahadi ya kunyamaziwa na huyu mama. Amesema hataongea, atanyamaza kimya. Hiyo ni sawa, si sawa? Sio sawa. Niwage ndugu zangu, dakika mbili zangu zimeisha kwa kuambia Kikwete alisema msichanganye dini na siasa. Walisemaje Kikwete? Msichanganye na siasa. Mimi ninachofahamu ni kwamba dini zote za Kiislamu na Wakristo tunaruhusiwa kuchanganya mambo mbalimbali ya kijamii na kiserikali, isipokuwa turuhusiwi kuchanganyikana shetani peke yake. Ina maana tuambia CCM na serikali iliyopo sasa hivi madarakani ni serikali ya kishetani. Basi wachungaji na maaskofu tuna nini sisi kwenye serikali? Wala tusiingie huko. Kuna nini? Mimi nataka niwaambie, tumeambia miaka mingi kwamba eti serikali haina dini. Simesikia hiyo? Simesikia? Serikali gani sio na dini mkategemea baraka, sio laana? Tamkeni wa serikali yetu ina dini za Kikristo na za Kiislamu. Kama hamtambui dini, kwa nini Bible iko Ikulu? Mnaapa kwa Bible zetu. Ukienda bungeni wanaapa kwa Bible zetu. Ukienda mahakamani wana Bible zetu. Ukienda Ikulu wana Bible zetu. Toeni Bible zetu na ninyi msichanganye dini na siasa. Ndugu zangu, asanteni sana.
Makofi kwake, makofi kwake kwa Askofu Maximilian Machumu. Mheshimiwa John Wegesa Heche. Karibu sana Mheshimiwa Heche, uzungumze na wananchi wa Lamadi. Hapa ni jiwe.
Kaa chonjo kama Mbowe. Koroga kidogo. Peoples! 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 Asanteni sana Bunda. Asalamu alaikum.
Hii ni STV.